Nasema hivi, bendera ya wanaodaiwa, bendera imeinuka. Bendera ya waliokata tamaa leo imeinuka. Mizizi, njia za wasiwasi, njia za mashaka lazima uzibe. Anasema ujiepushe na maneno ambayo sio ya dini. Jiepushe na maneno ambayo sio ya Mungu. Jiepushe na mtu anayekuangusha kwa kitu ulichokiamini. Wengi wenu mmekatishwa tamaa, hata kuchoma mahindi unaogopa. Wengi wenu mmekatishwa tamaa. Wengine wanaogopa kazi kwa sababu wamepewa wasiwasi. Sikiliza, si huyo anayekupa wasiwasi ndiye anayelipa wafanyakazi. Anayelipa wafanyakazi ni Yesu peke yake. Mtu asikwambie mvua hainyeshi. Mtu asikwambie hapa hakuna biashara. Ulichokiamini ndicho kitakacholipa. Usisimamie miguu ya simama na kitu kilichokupeleka pale. Wengi hapa mnakuja kuimba, mnaimba vizuri, lakini ghafla mnasimamia miguu. Simama na miguu yako. Unaingiziwa roho mbaya, mchukie huyu mtoto, mchukie huyu, mchukie huyu, yeye huyu mtoto anajidai. Huyu. Sikiliza, watoto ni wa kuwalea, watoto ni wa kuwalea. Vipawa vya watoto ndivyo vitakavyokuja kumtukuza Mungu mara saba. Nilisema watoto walioko hapa ni maprofeti, ni manabii. Aliyeinua mikono ndiyo anapata, ni manabii. Watoto wanaosoma hapa ni madaktari na wabunge. Tunategemea mambo mazuri. Asikubabaishe mtu, asikubabaishe mtu. Asikwambie mtoto wako ana macho kama bunduki, na yako yake ana macho kama nini? Kama kombora. Asikwambie mwangalie huyu mtoto mdomo kama umekaa pembeni, mradi itoe sauti. Kwani wewe ndio umetengeneza? Acheni kumkosoa Mungu. Na watu wakubwa ndio wanakuja kuingiziwa, yaani wanakuja kuchelewa madhabahuni, wanakuja kuchelewa. Anakuja vizuri, badala ya kuchimbia mizizi kwa Yesu anachimbia kwenye umbea. Simu yako ibadilike, maandishi yako yabadilike, maongezi yako yabadilike, yawe ya uhai. Kukemea kubadilike, kemea vitu vibaya, onya, karipia, na mtu yeyote asikuzuie. Ukiona kitu kibaya yafaa kupiga kiboko kimoja, unatengeneza mtu. Usipige kelele tu, nitakupiga, nitakuchapa, nitakuumiza wewe, nitakuvunja, nitakuweka mguu kushoto kulia. Akutane na mkono wako ili ajue kule mbele huwa kuna kiboko. Kiboko ndio kimepotea, ndio maana tumetengeneza mashoga wengi. Na nakemea Arusha kuna mashoga. Mwanza wameanza kukamatwa, Arusha kwa nini wasikamatwe? Wapo wasagaji, wapo hata makanisani. Na mshindwe safari hii, mkamatwe. Mwanza wanakamatwa vizuri, Arusha wakamatwe.
Wale wale mapolisi wakujue, wale wale usalama wakujue, wale wale na walimu wakujue. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hayo hayo makanisa wakujue, hao hao waimbaji wakujue. Hayo hayo na maficho yakujue, hayo hayo na makona yakujue, hao hao na waongo wakujue. Hizo hizo nyumba zote na zikujue, hao hao wenye nyumba wakujue, hao hao wapangaji wakujue. Haleluya! Keti. Wauza unga wako hapa hapa Kisongo hawakamatwi. Wasagaji hapa hapa Kisongo hawakamatwi, wanapishana na polisi, na polisi nao tunawashitua, tunawashitua, wawakamata. Wasikamate watu wasio na hatia. Masagaji yanatembea tu hapa, wakiwekwa ndani watu 8 10 hapa Kisongo hawataendelea. Mashoga, unategemea nini kama mtoto wako ni shoga? Unategemea nini kama mtoto wako ni msagaji? Hiyo nyumba uliojenga unaweka ndege, majukuu yako wapi? Yatatoka wapi majukuu hapo? Watu wote tukipiga kelele, shetani atatoka kwenye msitu, shetani atatoka kwenye msitu. Lakini wakiwepo watu wanaoficha, usifanye hivi, njoo huku nikufiche, wanakamata leo hapa. Na wewe utajua Yesu ni Bwana. Haleluya! Hakuna kuficha chochote ambacho baadaye kina madhara. Lazima tuitoe, lazima tuitoe. Mizizi. Sasa kama una mizizi ya kukemea, ukikemewa kidogo si unaona watu akianza kukemea kitu fulani, akikemewa anarudi nyuma, anageuka. Na alikuwa anakemea vizuri yuko jukwani. Kwa nini? Nini kinamrudisha? Hana mizizi. Sikia nikwambie, ukiona watu wamefanikiwa, kuna vitu wamevifuta kwenye maisha yao. Kiroho lazima uzuie njia mbalimbali zinazoingiza uchafu. Lazima mbegu ife, ipotee kabisa, iwe ardhi. Alafu Yesu anaanza nayo sasa. Wangapi wameoteshaga maharage au mahindi? Wangapi wameotesha? Umewahi kuotesha? Hata nyanya kama umewahi kuotesha, weka mikono juu. Wakati unaotesha unafukia chini kabisa. Ukiambiwa okota, yeah? Sasa lazima uwe namna hiyo. Unajisahau kama ulikuwa duniani, unasema na kuishia Yesu. Ukija kuota, unaota kitu ambacho kina feni inapuliza wadudu, inaota kitu ambacho hakitikisiki. Hata ulete greda iondoke mzee.
Iko pale pale. Tayarisha shamba, weka mikono yako juu, sema naandaa shamba, naandaa imani yangu kuota upya katika jina la Yesu. Nimeteseka sana, nimeyumba, nimeambiwa hili jambo langu haliwezekani, lakini leo naenda kuota, naenda kuota upya, naenda kutoa matunda, zingine zitaweka 200. Sisikii sauti ambayo inatoka ndani yangu, zingine 1000. Ninakwenda kuwafaa ndugu zangu, nakwenda kumfaa mtu yeyote, nakwenda kugeuza dunia. Sijaachwa bure. Kuna ndugu zangu wamekufa wengi, kuna marafiki wameondoka wengi, lakini leo najielekeza kwenye shimo refu, nachimba shimo refu, naweka mbolea, najipanda hapo. Yesu, naomba mvua ya baraka, naomba mvua ya baraka, niweze kuota, niweze kuota. Naota jitu ambalo halina laana, haliwezekani na ndege wala tembo. Wewe Mungu ni tembo, wala simba hawataniweza, kwa maana wewe ni simba wa Yuda. Unaponguruma simba wote wa duniani, hakuna atakayeongea. Omba sasa, omba sasa, nimeshakuelekeza kwa nguvu sana. Ongea kwa sauti. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa maneno anayoyaongea kwa nguvu sana. Asante Yesu, anajipandikiza, anajiotesha. Shamba lako limekuwa laini, shamba la moyo wake limekuwa laini. Asante Yesu kwa maneno anayoongea kwa nguvu. Ongea kwa nguvu sasa. Namshukuru Mungu kwa maneno anayoongea kwa nguvu. Rika baba baba baba. Asante kwa sababu anajitamkia baraka, anajitamkia neema, anajitamkia uzima. Baba, ninakushukuru Baba, asante kwa sauti yake. Asante kwa sababu ameelewa, anaenda kuoteshwa, anaenda kupandwa, hata kuwa na magonjwa tena. Ongeza bidii, ongeza bidii. Asante kwa sauti yake Bwana, asante kwa sauti yake Bwana, asante kwa uwezo wako Bwana, asante Baba, asante Baba. Baba, hii leo ni mvua ya baraka inanyesha. Ye, ni mvua ya baraka. Riba ba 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 ba. Rika saya koko robo sebe. Sheke ba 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 ba. Sante Yesu, ni mabadiliko ya moyo, ni mabadiliko ya pandikizi, ni mabadiliko ya afya, ni mabadiliko ya moyo, ni mabadiliko Bwana, ni mabadiliko kila eneo. Rika ba ba ba, naenda kuamini. Uamini tena maneno ya kuambiwa, utaamini neno la Mungu. Oh, neno la Mungu linaingia ndani yako. Asante kwa sababu wanajitambua, dunia inajitambua. Ongea kwa nguvu. Hey, hey, hey. Ongea kwa sauti. Walioko nje, walioko nje, ongea kwa sauti. Sauti yako, sauti yako ndio Yesu anasubiri. Wacha kunyamaza, wacha kunyamaza. Ripa pa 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 pa. Sheke yandabo. Rapa pa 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 pa. Baba, asante, nimeshahubiriwa sana. Ameshahubiriwa sana, lakini leo umetambua neno. Leo umetambua neno. Umebadilika, umebadilika, umebadilika Bwana. Shika pa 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 pa. Kuna watu ni wavivu wa kuomba. Kuna watu bado ni wavivu. Fungua mdomo. Acha kuwa mvivu. Toa usingizi wa maombi. Toa usingizi huo. Yes. Yes. Yes, ninamshukuru Mungu kwa kila mtu anayeongea. Ninamshukuru Yesu. Sante kwa sababu kila mtu anajielekeza sehemu husika. Kila mtu anajielekeza. Asante Yesu. Unaenda kupandwa sasa. Unaenda kuoteshwa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna vitu vimekufa, sasa vinaenda kuota, sasa vinaenda kuota, sasa vinaenda kuota ndani yako, ndani yako. Achia mikono, achia mikono yako. Acha kukaa kama umekufa. Wewe hujafa, wewe ni mtu unayeishi. Wewe sio maiti, wewe sio maiti. Ke. Inua mikono yako juu tafadhali. Ni ishara ya kupokea, ni ishara ya kumpokea Yesu. Achia mikono yako ifanye kazi. Hiyo mikono Mungu amekupa ana maana yake. Ni mikono ya kumtukuza yeye. Sante kwa sababu unaenda kuota. Ni vizuri ukajitamkia mwenyewe, nimekwenda kuziba njia mbalimbali.